Mrisho, kwanza mwanamke kama awali kama mume amemposa kabla hajafunga ndoa, kamwekea sharti hii, mimi nakubali unioe mimi, lakini nakuwekea sharti kabla, sikubali uoe mke juu yangu, na yeye amekubali kabla hajafunga ndoa, na yeye amekubali, baadaye akaoa mke juu yake, yani ile sharti ujamaa mume hajatekeleza.
Ndio. Hajalitekeleza, naam.
Hapa na haki kwamba talaka.
Talaka, naam.
Kwa nini? Kaweka sharti kabla na mume ameridhika bila kulazimisha. Lakini kama sharti hii hayuko na mwanamke hajaweka na mume wake kaoa mke juu yake, haitakiwi mwanamke kuomba talaka, ni haram. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema mwanamke yote ameomba talaka kwa ambaye sio kwa udhuru ambayo sio ya msingi, pepo kwake ni haramu.
Ndio.
Sasa mwanaume kwa ya pili ya tatu, huyu Mungu kampa ruksa, Mungu kampa ruksa, yeye anatakiwa asivunje nyumba ya dada yake ya pili.
Ruksa.
Hadithi nyingine Mtume anasema mwanamke yote anaamini Mungu na siku Kiyama asivunje nyumba ya dadake. Kuvunja nyumba ya dadake itakuwa aina mbili. Ima huyu namba 1 mke wa kwanza anasema mimi sikubali mpaka umwache huyu, anamvuruga mume mpaka anamwacha, dhambi itabata mbele ya Allah.
Ndio.
Au kinyume shemrisho, huyu namba 2 huyu anamtashwishi mume mpaka amwache ya mwanzo. Wote wanaweza kuja, wote ni haramu katika sharia wa Kiislamu. Lakini shemrisho, mimi au sio mimi, sharia imekataza kuoa wake zaidi ya moja isipokuwa mtu ana uwezo naye.
Ndio.
Sawa, Mungu amesema katika Qur'ani, fankihu ma taba lakum min nisai mathna wa thulatha wa ruba, waoweni kwa wakina mama ambaye wawili watatu, lakini wengi hawamalizii aya. Aya mwisho Mungu anasema kama umeogopa nyinyi kufanya uadilifu, bora kaeni na moja.
Ndio.
Sasa watu wengine wanakuambia, sasa wewe umejuaje kama ufanye uadilifu wakati wewe hujaanza, yani hujaoa?
Wewe kwanza ndio ujue kwamba wewe mwadilifu ama si mwadilifu.
Tunasema Mungu anasema bali insanu ala nafsihi basira, binadamu anajua nafsi yake kuliko mtu mwingine, yeye anajua nafsi yake.
Tungine tu.
Na mtu kama hana uwezo wa nyumba yenyewe kupangisha ajabu ajabu, unaishi chumba moja, asubuhi wewe na mke wako unaingia foleni kusubiri
Kuoga.
kuoga na watu wengine, hakuna stara hapa, manake hali yako dhaifu hal, halafu unaenda kuoa mke mwingine, sio sahihi.
Kabisa.
Mtu takiwa vijana wasikie sunna kuoa ipo, lakini Mtume anasema man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yoyote ana uwezo baa. Baa una tafsiri mbili, nguvu wa mwili na nguvu wa mali. Ama hadithi, mtu mmoja kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi ni maskini. Mtume akasema oa. Ameenda kuoa. Kaja baada siku chache sema Mtume bado hali mbaya, sema ongeza.
Toa.
Kaongeza. Mara tatu kaja Mtume, maji imefika shingoni, ongeza mpaka nne. Hii hadithi ya Imam Ibn Kathir na Hafidh bin Hajar anasema laysa lahu wujudun fi kutubu sunna, hadithi katika kitabu ya sunna haipo hata moja.
Wanne.
Yani hadithi yote ingine dhaifu, ingine katika kitabu ipo lakini dhaifu, hii haipo kabisa. Shamrisho.
Ndio.
Isipokuwa Ibn Kathir anasema mtu kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia mimi na maskini, Mtume akasema oa mara moja tu, yani hajarudia mara pili tatu nne, moja tu kawa mke kwanza. Hii hadithi ipo lakini ni dhaifu, lakini mara pili tatu nne hii anasema laysa lahu wujudun fi kutubu sunna, ni hadith batil.
Ya tatu mpaka nne.
Ama qawluhu ta'ala in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi, aya hii Mtume Allah ta'ala anakusudia Yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli. Baadhi ulama qala min fadlihi insha, Mungu atamba fadhila yake baada ya kuoana kama yeye Mungu anataka. Wengine anasema yughnihim Allah bil'iffa, yughnihim Allah bil aulad. Mtu alikuwa bachelor kawa mwanamke, na mwanamke alikuwa bachelor ameolewa, wamepata nyumba, wamepata watoto. Sasa wao wako tajiri, tajiri kwa watoto. Manake sio utajiri tu, ghina dini yetu umali. Mtume anasema hadithi anasema laysa alghina bikathrati al-ard wa inma alghina ghina an-nafs. Sio ghina utajiri una mali mingi, ghina ni una kinaya ya nafsi.
Ndio.
Lakini aya hii katika Surah An-Nur hii, oweni omozesheni, baada mtu anasema kama watakuwa maskini baada kuoa Mungu wataamba utajiri. Tafsiri aya imekuja hivi. Swali Sheikh Mrisho, wangapi wewe unajua na mimi najua na watu wanashuhudia wanafuatilia TV Imaan na unajua vizuri, wangapi wameoana wakuwa maskini na wamekaa bado maskini, wangapi?
Ndio. Wengi.
Sasa kama aya hii mtu kuoa atapata utajiri, waman asdaq min Allah haditha, Mungu hawezi kusema wal billah, maneno yake hawezi kuwa maneno ambayo sio sahihi, uongo, hawezekani.
Ya uongo.
Lakini katika waqi tunaona wengi wameoana wamekufa na maskini, yani kuoa kwao hajamletea hela tajiri.
Utajiri.
Lakini aya pili inafuata inakupa picha kamili. Hii ghina, hii aya Mungu hakusudii utajiri. Walistafiru alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allah min fadlihi, hawajizuie. Walistafiru alladhina, ambayo watu hawezi kuoa, ana uwezo wa kuoa, hata yughnihim Allah min fadlihi, mpaka Mungu ampe utajiri au fadhila yake.
Ndio.
Kwa nini amemzuia hapa? Watu hana uwezo ya kuoa.
Ndio.
Mungu anasema aujizuie muda mpaka Mungu ampe uwezo. Aya inafuata hii. Qur'ani ya Mungu hawezi kugongana.
Sasa.
Sasa mimi kuoa ya pili ya tatu ni sheria imeweka wazi, lakini imeweka masharti yake, uwezo na udulifu, sheria imekubali. Sasa dada huyu kumwekea sharti mume wake amaache mwanamke fulani au yeye aombe ataka talaka, kama hakuna sharti kabla ndoa hajamwekea sharti hii, ni anafanya dhambi, amgobe Mungu, aombe msamaha Mungu, asiombe mume wake talaka. Naam.
Hapo hapo inajuzu kuweka masharti pengine juu ya sheria hii. Mathalan, mwanamke anaweza kusema kwamba sihitaji uniongezee kabla hajaoana hapa, sihitaji oe mke mwingine baada yangu mimi.
Naam. Naam.
Kaeka hilo sharti. Kama unataka kunioa mimi sawa, lakini lazima sharti liwepo hili. Inajuzu?
Inajuzu. Ulama wanasema almu'minuna ala shurutihim, Uislamu lazima watekeleze masharti yao. Ulama wote, jamhuri ulama wote wanakubali kwa sharti hii. Kwa nini wanasema mume bado hajamoa, bado yuko nje, bado anaweza kuchukua hiari, kataa au kubali, na yeye amelazimisha. Madamu yeye amelazimika na amekubali, lazima atekeleze sharti yake. Hivyo wanasema ulama jamhuri wote, wala sijui masala kuna khilaf, kuna khilaf.
Sasa.
Naam.